Uchunguzi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kutoa mapendekezo. Lakini jambo la pili, pia tume hutoa na kueneza ufahamu juu ya masuala ya haki za binadamu pamoja na utawala bora na kuishauri serikali na taasisi zingine zinazohusika na masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Majukumu hayo mawili makubwa. Ndio maana inaitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Maanake wana majukumu ya haki za binadamu na wana majukumu mengine ya masuala ya utawala bora, tofauti na tume zingine za nchi zingine zinaitwa tume za haki za binadamu. Ya kwetu ina majukumu ya ombudsman, ina kuangalia pia masuala ya utawala bora. Kwa hiyo haya majukumu yote mawili ya masuala ya haki za binadamu na utawala bora kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi ndio majukumu ya tume. Muundo wa tume. Mheshimiwa Rais, tunaomba kukujulisha kuwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyofanyiwa mabadiliko mara kadhaa na sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya 2001, uwepo wa tume unajumuisha muundo ufuatao. Yaani tunaposema tume tunamaanisha nini? Kwanza, mwenyekiti wa tume, muundo namba 1. Namba 2, makamu mwenyekiti ambaye kwa mujibu wa sheria kama mwenyekiti atakuwa ni wa bara, basi makamu mwenyekiti anatakiwa atoke visiwani kwa sababu hii tume ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamishina wengine wasiowazidi watano, hilo ni kundi namba 3. Kundi la 4 ni makamishina wasaidizi na kundi namba 5 ni katibu mtendaji wa tume. Hawa ndio wanaunda tume kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi. Bila hawa hauna tume kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Sio yale majengo, sio wale wafanyakazi ambao wanafika sijui 200. Wale ni ili sasa tume ifanye kazi. Ni kama vile tume ya katiba ilikuwa na makamishina wale walioteuliwa wale 10 na ngapi, lakini humo ndani si baadaye wakabidi watafute watendaji wao wa kuwasaidia kazi ambao wengine hata sisi hatukuwajua. Kwa hiyo tume ni makamishina. Ni muhimu kutambua kwamba tume inaongozwa na mwenyekiti ambaye anateuliwa na rais. Tume pia ina makamishina na makamishina wasaidizi ambao wanateuliwa na rais baada ya kushauriana na kamati kuu ya uchaguzi. Kuna kamati huwa ipo kwa ajili ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria na katiba. Hawa ndio viongozi wa juu wa tume ambao kuwepo kwao kunasababisha tume kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Kutokuwepo kwa tume. Mheshimiwa Rais, hata hivyo inahuzunisha kwamba tangu Januari 2018 ambapo muda wa uongozi wa mwenyekiti, makamishina na wasaidizi ulikwisha, viongozi hawa muhimu katika tume bado hawakupatikana hadi leo. Licha ya kwamba kuna baadhi ya watu walitafuta nafasi hizo wakahojiwa na baadaye majina yakawasilishwa kwa nafasi za juu za uteuzi. Cha kushangaza ni kwamba makamishina hawa, hata hawa wa zamani waliokuwa na uwezo wa kuteuliwa kwa mujibu wa sheria kama ilivyokuwa hapo vipindi vya nyuma, hawakuweza tena kuteuliwa katika awamu ijayo, kwa sababu nasema miaka 3 au anaweza kaongezewa miaka 3 kama atafanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia wale wote ambao walikuwepo kwa miaka 3 pia na wao wameondoka, hawakuweza kupata nafasi ya kuteuliwa. Sasa kikanuni na kisheria, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tume inasemekana kuwa imekamilika au ipo kisheria wakati mwenyekiti wake na makamishina na katibu wapo kwenye ofisi. Cha kushangaza zaidi ni kwamba katibu naye ni mwezi umepita sasa hayupo ofisini, amestaafu na bado hajapatikana na katibu mpya. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kwa mujibu wa uchambuzi huu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa sasa haipo. Umenielewa eh? Kwa mujibu wa maelezo hayo, kwa mujibu wa taratibu zilizoko kisheria na kikatiba, maana yake kwa kutokuwepo kwa kamishna wote, kwa kutokuwepo kwa katibu, ni maana yake ni kwamba tume kwa sasa haipo.
Ili uelewe sasa kwa kufafanuzi tu, ni maana yake ni ungechukua ile tume ya kina Warioba ukawaondoa wote wale makamishna ukabakiza wale waliokuwa wanabaki ofisini, utasema tume ipo? Nauliza hilo swali. Utasema tume ipo? Maana yake tume haipo. Sasa madhara kwa taifa, kutokuwepo sasa kwa tume kisheria. Raia wa Tanzania, ndugu Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakihoji kwa nini tume haina uongozi kwa karibu mwaka sasa. Mamlaka haya kikatiba amepewa yeye, sio mtu mwingine. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu ambao unawakilisha watetezi zaidi, mashirika zaidi ya 100 yanayotetea haki za binadamu umeguswa kwa namna moja au nyingine kwa kutokuwepo kwa tume hii, ambapo unachangia kwa masuala mengi ya haki za binadamu kutokemewa na tume, ambapo kama ilivyokuwa imefanya miaka ya nyuma. Tunapenda mambo haya ambayo tunadhani yamezidi kujitokeza kutokana na kutokuwepo kwa tume kufahamika. Kwanza, tunaamini kwamba masuala mengi ya haki za binadamu yanayozidi kujitokeza Tanzania hayachukuliwi hatua na tume kwa sababu tume haipo kisheria kama nilivyokwishaeleza huko nyuma. Mtandao na wadau wengine wa haki za binadamu ambao tumekuwa tukifanya kazi na tume muda mrefu, ikiwemo serikali wenyewe, kwa sasa hatuna nafasi tena nzuri ya kufanya kazi pamoja na tume kwa sababu wale viongozi ambao walikuwa sasa ndio wanaiwakilisha tume katika na wadau mbalimbali kukutanisha hawapo ofisini. Sekretarieti ya tume haiwezi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi kama viongozi wale wa juu ambao ndio wenye mamlaka, ndio wenye kuidhinisha kila kitu hawapo. Tume imeshindwa kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kikanda na kimataifa kutokana na kwamba pia uongozi ambao unatakiwa utoe maamuzi haupo. Tume imeendelea kupata mgawanyo hafifu wa rasilimali. Tume imeshindwa kuishauri serikali na mihimili mingine ya umma kwa sababu hata hizi rasilimali inabidi mtu wa kulobi, wa kukaa kule, kukaa na kuna ni sasa kama viongozi hawapo, maana yake hata utafutaji wa budget nao utakuwa ni changamoto. Lakini pia nafasi ya ushauri ambayo ni kikatiba, wanaotakiwa kushauri kwenye masuala ya kisera na masuala mengine mazito ya kitaifa ni makamishnas. Sasa hawapo. Unategemea nani ataweza kwenda kukaa na waziri, ataweza kwenda kukaa na rais kumshauri masuala ya haki za binadamu kama makamishna ambao ndio wateule wake hawapo ofisini? Kwa hiyo hata ile nafasi ya kumshauri rais, kushauri serikali na vyombo vingine vyote vya kitaifa vina kuhusu masuala ya haki za binadamu na utawala bora, na yenyewe haiwezi kufanyika kwa sababu tume kimsingi haijawa well constituted, tunasema kisheria. Tume imeshindwa kupitisha mpango wake. Ina mipango mikakati ambayo ni mikubwa. Kutengeneza mipango mikakati ni lazima kuwe kuna watu ofisi wakubwa, kuwe mambo mengi yamekwama. Tume imeshindwa kutoa ripoti mbalimbali za haki za binadamu karibu takriban sasa miaka mitatu. Wanapaswa pia kutoa na wenyewe taarifa za haki za binadamu. Tume imeshindwa kushirikiana na serikali na wadau wengine katika masuala ya sera na utafiti. Nafasi moja au jukumu moja la kikatiba la tume ni kufanya utafiti kwenye masuala ya haki za binadamu, lakini kama hauna resources, kama hauna watu wenye mamlaka, hata matokeo ya tafiti hizo lazima zipitishwe na mwenyekiti, lazima zipitishwe na makamishna. Sasa hawapo. Kwa hiyo pia imeshindwa kumiti viwango vya kimataifa. Tunayo kitu kinachoitwa Paris Principle. Ni misingi ambayo inasimamia tume zote za haki za binadamu duniani. Kwa utaratibu huu haiwezi kumiti vile vigezo. Sasa naomba mwenzangu ataendelea, mimi nitarudi baadaye kwenye wito.
Si nikikaa tu hapa hapa naonekana eh?
Ungekaa kwenye kiti chake hapo.
Ningekaa hapa, okay. Sawa, tunaendelea. Kwa majina mimi naitwa Wakili Deo Bwire. Nita Soma waraka huu hususan kipengele cha ushiriki wa tume katika mikutano ya kimataifa pamoja na hali ya kifedha na bajeti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kama ambavyo mwenzangu ametoka kusema kwamba kuna kanuni na miongozo ya kimataifa kuhusiana na uendeshwaji wa tume za haki za binadamu. Hivyo basi, Tanzania pia ipo katika jumuiya za kimataifa, sio kisiwa. Hivyo basi inapaswa kuendana na mikataba mbalimbali lakini na miongozo mbalimbali ya kimataifa. Ushiriki wa tume katika mikutano mbalimbali ya kimataifa pia ni mojawapo ya suala la msingi ambalo kimsingi na kimkakati tume inapaswa kushiriki kikamilifu. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mitatu sasa mfululizo, ushiriki wa tume katika mikutano ya kikanda na kimataifa umekuwa sio mzuri sana. Labda na kwa hakika ni kwa sababu ya vikwazo vya bajeti au ukosefu wa uongozi wa kupitia baadhi ya shughuli na safari za sekretarieti ya tume. Mnamo tarehe 22 hadi tarehe 26 Oktoba mwaka huu 2018, Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ilifanya mkutano wake wa 63 wa kawaida. Tume ya Haki za Binadamu na Watu ni tume ambayo imeanzishwa chini ya sheria au mkataba wa haki za binadamu na watu ambao kimsingi sisi Tanzania ni nchi mwanachama kama nchi ambayo iko ndani ya Umoja wa Afrika. Kwa kumbe katika mikutano yote ambayo tume inaitisha mikutano yake ya kawaida, kila nchi inapaswa kuwakilishwa, lakini Tume ya Haki za Binadamu kama mwangalizi wa haki za binadamu na masuala ya utawala bora pia inapaswa kushiriki katika mkutano huu. Hakukuwa na mwakilishi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Vikao kama hivi ni muhimu sana kwa tume na ilipaswa kuwa imehudhuria. Hata hivyo, kama nilivyosema, kuwa na mwakilishi na kushindwa huku kwa tume kuhudhuria mkutano huu muhimu kunasababisha tume ikose fursa ya kujifunza na kubadilishana uzoefu juu ya masuala ya haki za binadamu na utawala bora, na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hili swali ni la msingi sana hata kwa maendeleo ya taifa. Nakumbuka mwaka 2011 kipindi ambacho rais aliyepita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipomtaarifu Waziri wa Sheria na Katiba aliyekuwepo Bwana Mathias Chikawe kuhusiana na kujiunga kwa Tanzania kwenye mashirikiano ya usawa pamoja na uwazi, inaitwa Open Government Partnership au OGP. Alimwambia nenda ukaangalie fursa zilizopo za kujifunza. Kwa kumbe katika mikutano hii mbalimbali ya kimataifa tunapata pia fursa za kujifunza kutoka kwa wenzetu, kwa sababu sisi pia ni mmojawapo ya nchi ambayo iko kwenye jumuiya ya kimataifa. Kwa hatufanyi shughuli zetu za kinchi kama kisiwa. Hali ya kifedha na bajeti ya tume. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania pia imepata taarifa na kuona kuwa kiasi cha bajeti ambayo imekuwa ikitengwa kwa ajili ya tume imekuwa ya mashaka. Bajeti iliyoidhinishwa na kiasi ambacho kinatolewa kila mwaka huwa na tofauti mkubwa na husababisha mashaka makubwa kwa utekelezaji wa kazi za tume. Kwa mfano, katika bajeti ya 2013 2014 kiasi cha bajeti kilichoidhinishwa kilikuwa ni fedha za Kitanzania shilingi bilioni 3.7, na ukiangalia kiasi ambacho kimepelekwa kwa ajili ya shughuli za tume ni kama bilioni 1.5. Ina maana sio hata nusu, haijafika hata nusu ya bajeti iliyoidhinishwa. Lakini pia bajeti iliyopitishwa mwaka 2014-15 ilikuwa ni bilioni 4.5, lakini kiasi kilichopelekwa kwa ajili ya shughuli za tume ilikuwa ni bilioni 1.8.
Katika bajeti iliyoidhinishwa mwaka 2016-17 ilikuwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 1.1, ambacho ni kiasi kidogo kuliko vyote ambavyo nimevisoma kwa miaka hii miwili ya juu ambayo nimeisema 2013 14, 14 15. Lakini hadi mwezi Disemba mwaka 2016 kiasi chokuwa kimepelekwa hata bilioni 1 haifiki. Na milioni 500, na maana nusu bilioni. Maana ni nusu ya bajeti. Kwa hiyo bajeti ikitengwa inapelekwa nusu yake. Ina maana sasa hapo ni lazima majukumu ya tume yakwame, kwa sababu majukumu ya tume hayategemei tu uongozi au utawala, yanategemea pia na masuala ya fedha za kutosha za kuendeshea majukumu hayo kama ambavyo tumeyasema wakati tunaanza kusoma barua au waraka huu. Ukilinganisha na kanuni za Paris ambazo zinahusiana na uhuru wa taasisi za haki za binadamu, serikali kutoa bajeti inapaswa kutoa bajeti ya kutosha kwa tume ili kuwezesha kutekeleza kazi zake kwa ufanisi na kujitegemea. Kwa ufupi, fedha hizi zinatolewa kuishia kwenye mishahara na kuendesha ofisi zote nne za tume. Kwa zile shughuli kwa mfano kufanya uchunguzi, napaswa kusafiri kufanya uchunguzi mbalimbali, kukaa task force mbalimbali kwa ajili ya kupanga mikakati, lakini pia kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanaleta changamoto zao, inahitaji pia kuwepo na fedha za kutosha. Kwa kumbe inapopatikana tu pesa za mishahara na za kuendesha tu ofisi, zile shughuli ambazo kikatiba na kisheria ni kazi au majukumu ya tume zinakuwa haziwezi kufanyika. Hivyo Mheshimiwa Rais, kanuni za Paris zinazohusiana na hali ya taasisi za umma zinajulikana kama kanuni za Paris za mwaka 93 zinahitaji pamoja na mambo mengine kuwa kila nchi inapaswa kuwa na taasisi za kitaifa ambazo zitapewa uwezo wa kukuza na kulinda haki za binadamu. Rejea kanuni ya kwanza ya kanuni hizi. Kwa mujibu wa kanuni ya pili, taasisi zilizoanzishwa zinatakuwa na miundombinu yao ya kutosha na bajeti ya kutosha ili kuwezesha watumishi wake kufanya shughuli zao kwa ufanisi na bila upendeleo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila serikali kuhakikisha taasisi zote za kitaifa kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora zinakamilika kiuongozi na zina fedha za kutosha kwa shughuli zao za kila siku kama zilivyoainishwa kwenye katiba pamoja na sheria inayounda taasisi hizo. Nimemaliza sehemu ya bajeti, tuendelee sehemu ya wito.
Sasa nadhani tuna kwenda kwenye wito kwamba sasa baada ya kuonyesha hii hali tunataka nini sasa? Tunamweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuepusha kushuka kwa hadhi ya tume na taifa letu kwa ujumla katika sekta ya haki za binadamu, na kwa heshima na taazima tunamuomba kupitia waraka huu aangalie na kuitazama upya hali ya sasa ya tume. Yeye kama mtetezi mkuu wa haki za binadamu, Human Rights Defender in Chief, tunamuomba ahakikishe mambo yafuatayo. Kwa unyenyekevu tunakukumbusha kuwa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtetezi mkuu wa haki za binadamu kwa mujibu wa katiba, kumteua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili kuipa tume nguvu ya uhalali wa kufanya kazi kwa ufanisi na kisheria. Pili, tunakuomba Mheshimiwa Rais Uwateue makamishina wa tume ili tume iweze kuwepo sheria. Tatu, tunakusihi Mheshimiwa Rais na mtetezi mkuu wa haki za binadamu Tanzania umteue katibu mtendaji wa tume kwa muda mwafaka ili kuepuka tena kuwa na muda mrefu bila kuwepo kwa katibu kama ilivyokuwa kwa makamishina waliopita. Tano, kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezionyesha katika uteuzi mbalimbali za viongozi na serikali na maeneo mengine, tunaomba jitihada hizo hizo ziendelee pia katika kuteua makamishna wa tume ambao ni sehemu kubwa ya mipango ya taifa hili kuleta maendeleo, lakini kuleta utawala bora, kwa sababu tume yenyewe inaitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Rais amesema, ni rais ambaye amekuwa akisema anataka utawala bora. Kwa hiyo tume hii aione kama ni chombo ambacho kitamsaidia yeye kuleta utawala bora katika taifa hili. Aone kwamba hichi ndicho chombo ambacho kiko kikatiba, katiba ya nchi imempa, akitumie kuhakikisha kwamba wanyonge wale ambao amekuwa akiwatetea akisema yeye rais wa wanyonge, basi haki zao zinapatwa na inakuwa sauti ya Watanzania, kwa sababu hiki ndio chombo pekee ambacho kimeanzishwa kikatiba. Wengine sisi ni watetezi, lakini tumeanzishwa na sheria zingine, lakini tume katika taifa letu, chombo ambacho kimeanzishwa na katiba kwa ajili ya utetezi wa haki za binadamu kikubwa ni tume, ukiacha mahakama na vitu vingine, tume. Kwa hiyo tunamshauri rais kama wadau wa haki za binadamu, lakini pia kama Watanzania kwamba kama hakuelezwa kwa undani umuhimu wa tume, sisi tumueleze kwamba tume hii ni msaada kubwa kwake, aitumie vizuri kama chombo ambacho kitamsaidia kuweka mambo mazuri sana kwenye masuala ya utawala bora na haki za binadamu. Lakini pia tunatoa wito kwa serikali ya Tanzania na bunge kuboresha kiwango cha fedha zinazotengwa kwa ajili ya shughuli za tume. Mmeona jinsi fedha zinavyokwenda. Ile ofisi na watu karibu 300 nchi nzima, wako Zanzibar, wako Mtwara, wako Lindi, wako Tanzania. Ni wafanyakazi wale wote. Wanahitaji mishahara, wanahitaji kulipa mapango, wanahitaji nini. Hizo fedha tulizoziona zinaishia kwenye kuendesha ofisi na kulipa watu. Kwa hiyo zile kazi za msingi za tume haziwezi kufanyika kwa sababu hakuna resources. Kwa hiyo wito wetu sasa ndo huo, na labda kwa nini sisi tunasema tumeamua kuzungumzia tume. Tume ni mtetezi, sisi ni mtandao wa watetezi, tunawatambua watetezi wote katika taifa letu. Tume ni mtetezi namba moja kama taasisi, ukiacha rais ambaye yeye majukumu yake na mamlaka yake kikatiba anapaswa kutetea haki mahali popote pale, lakini tume ni mtetezi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo chombo hiki ni mojawapo ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa hiyo tunapoona kwamba hakipo, sisi watu ambao tunatetea watetezi lazima tuchukue majukumu, pengine kama tulivyochukua leo ya kumkumbusha rais majukumu. Kwa hiyo leo tulichofanya sisi ni kumkumbusha rais kwamba kuna tume haijateuliwa bado, pengine labda mafaili hajamfikia yeye, basi aitishe hayo mafaili alafu aweze kututeulia tume yetu, tuendelee kufanya nayo kazi vizuri ya utetezi wa haki za binadamu na utawala bora hapa Tanzania. Tumetoa leo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na nakala hii inakwenda kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu swala hili la kimuungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa Katiba na Sheria, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana kama mna maswali na nini. Ni swala jipya tumewapa, halipo kwenye media. Kwa leo mnakuwa na fresh new ambayo pengine ni mnaenda kufanya surprise kwamba ni kitu ambacho pengine watu wanaweza ndio leo watajua kwa nini, ndio watajua wengine kwamba tume haikuwepo. Ya, sasa nyinyi ndio inategemea mtakavyokwenda kuipresent. Mkipresent kwa wingi wenu na kwa ubora zaidi, mtapata hizi statement kwa lugha zote, na baadaye pia ili mfanye kazi vizuri, na shauri mwanze kuwapigia hawa watu wote tuliowaweka hapa. Yani kama mna access nao, tukishawapa hii statement wafuatieni, nyie ndo mtapeleka, sisi hatupeleki hizi nakala. Tumewapa nyinyi, Ikiwa mnafanya consultation hizo, mnawaambia tuna nakala hapa tukupe, ataona ili kuboresha story, kwa sababu this is something ambayo nadhani wote mmeona ipo obvious. Karibuni. Karibu.
Asante. Naitwa